Katika Concept TV update tunakuletea update ya kumuhusu Mbwana Ally Samatta, na kama unavyojua mchezaji Mtanzania Mbwana Ally Samatta amekuwa anakipiga vizuri katika nchi mbalimbali hapa duniani, na sasa hivi anakipiga katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Na kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Mbwana Ally Samatta, tumeweza kupata furaha wa Tanzania baada ya mtandao ama website maarufu duniani ya Transfer Market kuweza kumjumuisha ama kutoa orodha ya wachezaji ambao walifuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hiki cha majira ya joto ya usajili. Lakini Samatta na yeye ameweza kuingia katika listi hiyo kwa sababu ameweza kuingia kwenye listi ambayo amejikuta yupo katika listi moja na nyota manguli duniani Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na baadhi ya washambuliaji wengine na wachezaji ambao ni nguli duniani katika kipindi hiki cha majira ya joto ya usajili, na kuonekana ni mchezaji ambaye alifuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na ukitaka kujua hilo, katika hiyo list ambayo Transfer Market wameweza kuitoa, namba moja anashikilia ni Lionel Messi, mchezaji wa klabu ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina. Lakini namba mbili ni ya Cristiano Ronaldo, mchezaji wa klabu ya Juventus, lakini pia timu ya taifa ya Ureno. Watatu ni Mbwana Ally Samatta. Mbwana Ally Samatta naye ameweza kuingia katika listi hiyo ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufuatilia kwa kiasi kikubwa sana kipindi hiki cha majira ya joto, na kama unavyojua saga ya usajili ya Samatta ilikuwa ni kubwa kipindi hiki. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatarajia kuona je, Samatta ataenda wapi kwa kipindi hiki cha majira ya joto, lakini Samatta akaweza kudondokea kunako klabu ya Fenerbahce akitokea klabu ya Aston Villa nchini England, na amepelekwa kule kwa mkopo. Kwa hiyo kipindi hiki Samatta ameweza kufuatilia kwa kiasi kikubwa zaidi, na mtandao wa Transfer Market umeweza kulifuatilia hilo na kuweza kugundua kwamba ukimtoa Ronaldo na Cristiano na Lionel Messi, Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye pia yeye mwenyewe amefuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na ukiangalia katika listi, si tu wapo wachezaji hao watatu, kuna wachezaji wengi kwenye listi ya wachezaji ambao waliweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa na Transfer Market. Ukiangalia, ukitoa namba moja ambaye ni Lionel Messi, namba mbili Cristiano Ronaldo, namba tatu Mbwana Ally Samatta, lakini nafasi ya nne tunaona imeweza kushikwa na nyota Edinson Cavani kutoka Manchester United, lakini nafasi ya tano imeenda kwa Luis Suarez, mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Atletico Madrid, na kipindi hicho nakumbuka alikuwa anatoka FC Barcelona kwenda Atletico Madrid. Kwa hiyo nafasi hiyo imechukuliwa na Luis Suarez. Lakini unafuata na mtu anayefuata tunaona yupo Roberto Lewandowski kutoka Bayern Munich, ni mchezaji ambaye pia ameongoza kwa kufuatiliwa na watu ulimwenguni kutaka kuangalia je, anaelekea wapi, na watu ambao wanakuwa wanamfuatilia Robert Lewandowski katika mtandao wa Transfer Market. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni manguli wapo katika hiyo listi, unaona. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa Mbwana Ally Samatta. Na kitu kizuri zaidi kwa Samatta tunaona ukiwatoa hao kina Lewandowski, Cavani, Suarez, Messi na Cristiano Ronaldo, kuna Enner Valencia. Enner Valencia ni mchezaji wa zamani wa West Ham United, alikuwa anacheza England, lakini sasa hivi naye alinunuliwa na klabu ya Fenerbahce, kwa hiyo naye yupo huko. Kwa hiyo unaona Fenerbahce imeweza kutoa wachezaji takriban watatu kwenye hii listi. Kwa hiyo hii ni listi ambayo nimezungumzia hao juu tu kuanzia nafasi ya 6, 5 kwenda juu, lakini bado pia huku chini ukishuka zaidi kuna mchezaji wa Fenerbahce naye yupo akaingia kwenye hiyo listi. Kwa hiyo tunaona klabu ya Fenerbahce ni miongoni mwa klabu ambayo sasa hivi imeanza kutupiwa macho na watu wengi wanajaribu kuifuatilia ni na nini, kwa sababu ni klabu ambayo washacheza wachezaji wakubwa zamani, unakumbuka walicheza wachezaji wakubwa pale. Kwa hiyo ni klabu ambayo bado ipo katika muhimili wake na watu wanaendelea kuifuatilia. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwetu sisi kama Watanzania hii ni taarifa njema kuweza kumuingiza Samatta katika nafasi tatu bora za wachezaji ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa kiasi kikubwa na watu ulimwenguni. Baada ya Lionel Messi, Ronaldo anafuata Samatta. Unatakiwa ujiulize, ameachwa Cavani. Kuna wachezaji wangapi ulimwenguni ambao wana ubora mkubwa lakini bado hawakuweza kupata nafasi ya kuingia katika tatu bora ama katika hata ile tatu bora ambayo Samatta yeye yupo. Kwa hiyo kwetu sisi kama Watanzania na Samatta yeye mwenyewe kwa ujumla ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujivunia, na klabu ya Fenerbahce ni jambo la kujivunia. Sasa kikubwa zaidi ni Samatta yeye mwenyewe kuendeleza ubora wake ndani ya kiwanja cha mpira wa miguu, kuweza kufunga magoli zaidi na kuweza kujituma na kuweza kupata mafanikio zaidi ya zaidi kwa pale alipo na anakoelekea. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mpenzi mtazamaji wa Concept TV, habari ndio hiyo, update iliyopo hivi sasa ni Samatta kuweza kuingia katika tatu bora ya wachezaji ambao wametembelewa ama wamefuatiliwa zaidi ulimwenguni. Na hii taarifa imetoka kwenye mtandao wa Transfer Market, mtandao ambao wenyewe unajihusisha na masuala ya kutoa updates za wachezaji kama thamani ya mchezaji, statistic, yani zile data zake, ufungaji wa magoli na kumfuatilia mchezaji kwa ujumla. Kwa hiyo ukiufuatilia ni miongoni mtandao ambao ni mkubwa zaidi ulimwenguni. Kama umeweza kumweka Samatta katika nafasi ya tatu, Tuna kitu cha kujivunia kama Watanzania, tuna kitu cha kujivunia na tunasema kwamba Samatta aongeze bidii zaidi zaidi na zaidi ili aweze kufika pengine walipo kina Cristiano Ronaldo na kina Lionel Messi na wachezaji wengine ambao tayari wameshakuwa manguli, wamefanya vitu vikubwa.